Mtazamaji, tafakari haya. Je, kuna uwezekano upi wa mama mjamzito aliyejifungua mbali na hospitalini kukutana na daktari ambaye atamsaidia? Hili ndilo ambalo lilitukia ama ndilo tukio ambalo lilimpata Diana Cherotich alipojifungua kwenye uwanja wa Gofu wa Nakuru, na alipatana na daktari wa upasuaji wa watoto Faith Bob alipomhitaji zaidi papo hapo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya na sayansi Bridget Ngana alifika katika hospitali ya rufaa ya Nakuru alikolazwa Diana na mwanawe mchanga Faith na kuiandaa taarifa hii.
Malaika huyu wa siku 4 hana ufahamu wowote kuhusu yaliyojiri Jumapili iliyopita alipozaliwa kwenye uwanja wa Gofu.
Nikaanza kufanya kazi hadi nikasikia maji imemwagika. Nikatoka na nikaenda. Kukimbia kwa barabara, sikuona mtu yeyote. Nikavuka uwanja wa pili, uwanja wa tatu, nikalemewa ile kabisa. Nikateremka hadi kwa hiyo ofisi, hata sikufika. Nikajifungua kwa hiyo uwanja.
Kwa Diana, hakutarajia kuwa alipolemewa na uchungu wa uzazi angejipata kwenye shimo la kwanza la uwanja wa Gofu wa Nakuru na angekutana na daktari mpasuaji wa watoto Faith Bob ambaye pia ni mwanagofu.
I didn't have gloves. I didn't have any medical equipment that are needed or are necessary for delivery. But I was able to improvise with the clothes we had, the towels I had. I was able to receive the baby.
Leo ni mara ya kwanza kwa Daktari Faith Bob kukutana na Diana na mwanawe ambaye pia anaitwa Faith.
Sijamuongeza ingine. Nikamwambia nikifika nitaongeza jina ingine.
I had she'd been given my name. So it is overwhelming. I'm humbled, honestly.
Diana ambaye ni yatima ni mama wa wana wawili na hakuenda kliniki za ujauzito kutokana na uchochole na hakutarajia kuwa kujifungua kwake kungemfikisha kwa ukarimu wa binadamu wenzake.
Together with well-wishers within the hospital, have also provided some baby clothes for her because these are things she didn't have anyway. So they've provided some clothes for her, baby clothes and all that. Not, she needs a lot of support.
Kuzaliwa kwa mtoto Faith ni tukio ambalo linaweza kisiwa kuwa kama miujiza, na sasa wanaanza safari yao ya maisha upya wakitumaini kuwa yote yatakuwa shwari. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.